Nataka kutangaza leo hapa, Kalonzo Musyoka amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Rigathi Gachagua amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Matiang'i amesema anataka kuwa rais wa Kenya, ni sawa. Sisi Waluhya, sisi tumesema hatutaki urais, lakini tuna book deputy president. So wewe Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, mukae chini, mchague mtu mmoja. Wale ambao wanakosa wakuja wapange laini nyuma yetu. Na kwa United Opposition, I am proposing today we are fronting our son Edwin Sifuna awe deputy president. Mimi nataka kupropose leo hapa, nataka Waluhya ambao wako hapa mtuunge mkono kwamba kama Rigathi Gachagua atachaguliwa president, sawa, kwa United Opposition. Kama ni Kalonzo, sawa. Kama ni Matiang'i, sawa. Lakini kiti ya deputy president, we must give our son Edwin Sifuna aende akalie kwa hiyo kiti. Hiyo kiti Waluhya tumebook ya deputy president. Hapo sisi tumetumika miaka mingi. Kazi yangu mimi haiwezi kuwa kwenda kupigia watu wengine makofi, wapate president, wapate deputy, alafu jamii yangu ikae kando. In the United Opposition, I'm bringing this conversation. The seat of the deputy president is reserved for us. Yule mtu atakuja kututoa kwa kiti ya deputy president atupatie upresident. Kama mnaona mapua ya Sifuna sio mzuri, mupatie Eugene Wamalwa. Kama mnaona masikio ya Eugene Wamalwa sio mzuri, mupatie Cleo. Mluhya ndio ni lazima akalie hiyo kiti. And also we want to tell the government, wakati mnachaguana huko William Ruto, sisi tunasema William Ruto, wewe kama unapenda Waluhya na uko serious, wewe si unakuwa president, deputy president, I'm proposing to you, patia Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ukikosa, kama hupendi mapua ya Oparanya, patia Wetangula, hata kama anakuwa na longi kubwa ya material, patia yeye. Ukikosa Wetangula, patia Musalia Mudavadi. So that sisi Waluhya tutenge pande yote mbili.
Na sisi tukaamua, mimi nikasema wacha nitoke kwa serikali sasa nikuje kwa siasa. Maana tuko na viongozi ambao wanataka kuabudiwa, hawataki kufanyia watu kazi. Kwanza hapa Bungoma watu walikuwa wanakaa kama wako chini ya himaya ya ukoloni. Hatukipinga mtu mmoja anakuletea vijana wanakupiga mipini kweli kweli. Sisi tukasema kama wewe ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, tutapambana na wewe. Na watu wa Bungoma wakakubali, tunaweza tukakaa hapa bila kuleta vita zozote. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka na hiyo ndio barabara ambayo tunaenda. Sasa ile jukumu ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Sifuna ameguzia kidogo. Huko nje watu wote wanajua kwamba jamii ya Mluhya ikisimama kidete, ipige kura pamoja, hakuna vile Ruto atapata hatamu ya pili. Lakini wanatudoubt sisi. Mmeona mimi nimekuja hapa na United Opposition karibu mara mbili mara tatu, kukuja kudhibitisha kama Waluhya wako ngangari ama bado ni watu wa kuyumbayumba. Nyinyi muko ngangari ama mnayumbayumba? Bandu befwe muli tayari? Bubwami buno bwakhulengile, bwakhulolelele buri buri. Na mimi huwa naambia wenzangu kule kwa meza kule kwa United Opposition kwamba wakati ya kuchagua flag bearer ambaye atakuwa mmoja ambaye ataenda kupambana na Ruto, hatutakubali tukuwe na mirengo karibu mitatu, hata hawa Linda Mwananchi tutatembea nao pamoja, tukuwe na kiongozi mmoja. Ikifika wakati huo tunaenda kwa meza na kuangaliana. Hii jamii ya Mluhya ilikosea Kenya nini? Jamii ambayo namba 2 katika idadi ya watu, hata tukihesabu vizuri tunaweza kuwa namba 1. Jamii ya Wakikuyu wamekuwa na president karibu mara ngapi? Mara tatu au mara nne? Mara tatu. Jamii ya Wakalenjin wako na mara mbili. Jamii ambayo ni namba 2 saizi, hata masuala ya kitaifa yakiongelewa kwenye meza sisi hatupo. Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti.
Ati wewe kuja hapo ukuwe prime minister, kuja ukuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo, hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa speaker, mimi naona speaker anaomba kwamba ati polytechnic yake ya nyumbani ipandishwe cheo. Yesi khasaba maendeleo masika kama iwewe. Na yeye ndio number 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya anaenda mbelekeo huu, wacha niwapatie taarifa ya habari. Kwa sasa tunapanga uchaguzi wa 2027. Ruto anaomba nafasi ya pili ya miaka 5. Yule mtu ambaye ameweka mstari wa mbele kusimamia kampeni yake, sio hawa namba 3, sio Wetangula, sio Mudavadi, hapana. Yeye ameweka gavana wa Bungoma ndiye anaongoza hiyo kampeni, na gavana ameshikiwa mkono na msaidizi wa president anaitwa Farouk. Yaani president nabona kosa Wetangula nende Mudavadi abonanga sa bitase byongene. Hakuna kitu hapo. Anaona hawa watu hawezi kumletea kura, wanatudanganya sisi ni namba 3, lakini namba 3 ya upuzi, sisi hatutaki. Mwaulile bandu befwe, muli tayari kuja kumeza? Hawa jamaa kazi yake ni kushikana na watu kule nje kuja kuharibu mali yetu. Tangu washikane na Ruto, wameuza Pan Paper imeenda. Wameuza Nzoia imeenda. Na Nzoia is not 4,000 acres. Nzoia is 24,000 acres ambayo imeuzwa, iko na ndani, iko na stadium hapo ndani, iko na shule nne hapo ndani, iko na wafanyikazi chungu mzima. Wameuza Nzoia at a song. Sasa watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi hapo Nzoia, wote wamefutwa kazi. Hakuna mishahara wala ambao wanapaa. Ni Wahindi, wameleta Wahindi huko. Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5. Na ukienda hapa Bungoma town, wamechukua airstrip. Imeenda. Ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi, ati na Tororo.
Emotional damage.
Mumesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bandu befwe, likhuwa limalilisi. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake ya Wakalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia Wakalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani, Lower Eastern, tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani, iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu hawezi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyu Osotsi. Lakini hawakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti. Mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo yalikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka hata Sifuna akuje aombe kura hapa? Enyu bandu befwe khukhola khuriena? Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluhya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani, alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupila zishamanzio khwarere. Mufwila musieno, shemwaulile? Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine. Ile chama Natembeya anakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002, Malala akikuwa vice president, sisi tukapigia watu wote kwa hiyo chama ilikuwa inaitwa NARC, isipokuwa kule Nambale peke yake.
Na Nambale Mheshimiwa Wamalwa Kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata Mheshimiwa Wamang'oli ako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluhya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe uoga ndani ya roho yetu. Iko watu wanaleta propaganda hapa kwamba hatuwezi shinda rais ambaye ako kwa kiti. Katiba ya Kenya inatupatia nafasi ya kuchagua viongozi baada ya miaka 5. Hata kama gavana, kuna magavana wanapoteza viti, hata Wangamati alianguka, si alianguka kura? Hata Ruto, vile tumejipanga sisi wote, mimi nataka wenzangu wa two term ambao wako hapa tuambie Ruto atapitia wapi ndio akuwe president. Hata Kakheba, bandu befwe mtoke mpige kura mingi, hata akijaribu kuiba, tukuwe na margin kubwa, hata hawezi kuota kwenda kuiba kura. Na mimi kama komando nitakuwa na patrol na helicopter kama kaka Katiti Masiaka, kuangalia mambo imejipanga namna gani ama namna gani. Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakheba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Khulialala bandu befwe, khulialala. Nataka tupige one term moja, watu waone kwamba Bungoma tumeamua. Ama namna gani? Ukisema harambee, one term. Harambee! Harambee! Bali itiba, etiba seulula chimolola tawe. Ilo chindalano chatibile mara khachiulula tawe. Fuata sauti ya watu yako. Mimi najua kama mtu ambaye amekuwa regional commissioner, wakati tunafuata wezi wa mifugo, ulikuwa ukichunguza, unapata hao wezi wa mifugo wanaletwa na mtu ya boma. Chimbwa chimumanyile, bandu mungo bamumanyile, nakapa kumulusi, chimbwa sechisamakho ta. Musiana Busia mwosi khuli nende bandu bafwana bari. Efwe khakhucheyi babandi bakhayile benya khurerera basuku. Bandu bakhurerera basuku efwe khwabekanila. Na ningependa kuambia ndugu yangu Lusaka, wewe unasema kwamba Sifuna hana fedha. Ile pesa ambayo Ruto anatumia, hata ingine anawapatia nyinyi. Ako na marafiki, ako na watu wa jamii moja wanamchangia hiyo pesa. Nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele. Kama Sifuna hana pesa, nyinyi mko na jukumu ya kutafutia Sifuna pesa. Sio kwenda kumkejeli, sio kwenda kukejeli ndugu yako kama ni maskini. Mala wekhale munju ya jirani, nokho kama wandayo ali mukasali khewe. Sasa uko na akili kweli? Tufungue tu akili ile natural Mwenyezi Mungu alitupatia. Tutumie akili ikifika 2027. Kumutambo! Kumutambo! Bukora! Buchapulisi! Buchapulisi! Bubwifwi! Mimi niliwaambia tumeanza kuguza mlima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.